Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania (TEC) limetoa mapendekezo mahususi ya kitaifa kwa ajili ya kuponya majeraha yaliyotokana na machafuko na maafa ya kisiasa ambayo yametajwa kuutikisa umoja wa Watanzania tangu Oktoba 29, 2025. Akisoma tamko hilo Novemba 15, 2025, baada ya siku nne za tafakari na sala, Rais wa baraza hilo Askofu Wolfgang Pisa amesema taifa limeumizwa na liko katika hatari ya kugawanyika zaidi. Hivyo ni muhimu kwa viongozi na mamlaka husika kuchukua hatua hizi ili kurejesha matumaini, haki na amani. Maaskofu wamesema viongozi na mamlaka lazima walipe umuhimu tukio hilo la maafa, wakiri ukweli, watoe pole kwa familia na kukemea mauaji yaliyofanyika, wakisisitiza kuwa waliouawa ni ndugu zetu. Baraza linataka wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wawajibishwe au wawajibike, kwani hasira kubwa ya wananchi inatokana na kuona hakuna anayechukuliwa hatua licha ya raia kuumizwa au kupoteza maisha. Maaskofu wanapendekeza uchunguzi wa kina usiofungamana na upande wowote, ukihusisha taasisi za kimataifa, dini, wataalamu wa demokrasia, asasi za kiraia na serikali kuwa tayari kupokea matokeo na kuyafanyia kazi. Wanahimiza viongozi wote waishi kwa uadilifu, ukweli na uwajibikaji na wanataka wote waliokamatwa kabla, wakati au baada ya uchaguzi kwa hila na bila mashauri ya haki waachiwe huru bila masharti. Aidha, TEC wametaka mchakato wa katiba mpya uanze mara moja kwa kushirikisha wadau wote ili taifa lisirudi kwenye machafuko. TEC imewaalika Watanzania kuendelea kusali ili haki, amani, ukweli na uponyaji viweze kurejea, huku ikiwafariji waliopoteza wapendwa na kuwaombea. Tamko hili lilitolewa na Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania, TEC, tarehe 15 Novemba 2025, baada ya siku nne za tafakari na sala. Lilisomwa na Askofu Wolfgang Pisa ambaye ni rais wa baraza hilo. Tamko hili linajibu machafuko na maafa ya kisiasa yaliyoanza tangu tarehe 29 Oktoba 2025, ambayo yamekuwa yakitikisa umoja wa kitaifa nchini Tanzania. Hapa chini ni uchambuzi wa kina wa yaliyomo katika tamko hilo, yaliyopangwa kwa mpangilio wa kimantiki. 1. Hali ya taifa, majeraha na hatari ya kugawanyika. Maaskofu wanasema taifa limeumizwa sana na linakabiliwa na hatari ya kugawanyika zaidi. Machafuko hayo yameathiri umma mzima na kuondoa matumaini, haki na amani. Wanasisitiza kuwa hali hii inahitaji hatua za haraka ili kurejesha umoja na utulivu. 2. Wajibu wa viongozi na mamlaka. Maaskofu wanaelekeza wajibu wa moja kwa moja kwa viongozi wa serikali na vyombo vya dola. 3. Mapendekezo ya kimkakati ya TEC. Uchunguzi wa kina na usio na upande. Uchunguzi usio na upendeleo unaohusisha taasisi za kimataifa, viongozi wa dini, wataalamu wa demokrasia, asasi za kiraia. Serikali inatakiwa kukubali matokeo na kuyatekeleza mara moja. B. Kuachiwa huru wafungwa wa kisiasa wote waliokamatwa kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi, kwa hila au bila haki wanaombwa waachiwe huru bila masharti. C. Kuanza mchakato wa katiba mpya mara moja na kushirikisha wadau wote, vyama vya siasa, asasi za kiraia, wananchi, dini. Lengo: kuzuia kurudiwa kwa machafuko yanayotokana na udhaifu wa katiba ya sasa. 4. Wito wa kiroho na umoja. Watanzania wote wanaalikwa kusali kwa ajili ya haki, amani, ukweli, uponyaji wa majeraha ya taifa. Maaskofu wanawafariji waliopoteza wapendwa. Wanaombea majeruhi wapone haraka. 5. Ujumbe wa msingi wa tamko. Taifa limeumizwa. Tunahitaji ukweli, uwajibikaji, haki na uponyaji. Bila hatua hizi, tutagawanyika zaidi. TEC inaona jukumu lake si tu la kiroho, bali pia la kimaadili na kimkakati katika kurejesha amani na umoja wa kitaifa. Hitimisho.
Tamko hili si tu la kidini, bali ni hati ya kitaifa ya mapendekezo ya kisiasa na kimaadili. Linatoa mwongozo wa hatua kwa hatua kwa serikali, vyombo vya dola na wananchi ili kukemea ukatili, kurejesha haki, kuanza upya mchakato wa katiba, kuponya majeraha ya taifa. Ni wito wa umoja, ukweli na uwajibikaji katika wakati mgumu wa historia ya Tanzania.